Tukwambie mapema, ulikuwa unakuja kwa church kama hii ya APCA kwenye nasoma, unalia, unaomba, na sasa maombi yako ilikuwa inaenda wapi? Ni Mungu gani ulikuwa unalilia? Huyo Mungu ulikuwa unalilia ndiye tunalilia. Hii kitu atakulipisha mchana, na kama hutalipa watoto wako watalipa na wajukuu wako. Tumepata barua ikasemekana ati serikali imewekwa huko 100 polisi 1000 wameletwa hapa ati wakuje watupige usiku. Saa hii wanasema tuondoe vitu yetu saa hii tunashindwa. Hii vitu tunapeleka wapi? Hii vitu ni mata tumeze. Tunashindwa, tutaenda wapi? Sisi ndio tulikuchagua, sisi ndio tulikupea kura, sisi ndio tulikupea kiti, sisi ndio tutakuondoa wewe.
This is Uhuru Market. Yes, Uhuru Market side ya vibanda imebomolewa yote. Yes, na hiyo side ndio ilikuwa inashikilia bags mingi za Kenya. So a lot of people will be affected. Customers wenye wamekuwa wakiitisha mizigo kutoka Uhuru Market watakuwa affected for a while kabla traders wajipange pange waweze kupata places wanaweza kaa. Yes, but we hivyo ndo kuko. But hawatakuwa affected sana. Traders washakuwa affected juu sasa ndio wanajaribu kujipanga. Alafu customers watavumilia tu kidogo, mvumilie tu kidogo, lazima Uhuru Market isimame tena. Okay? Yes. So these are the videos and this is how it looks like kwa ground. This is Uhuru Market. Yeah.
So ni aje wasee, ni Mandevu hapa na leo niko area Jogoo Road. Hivyo hiyo ni Jogoo Road, hiyo ni Jogoo Road. Ukondoke kidogo. So wasee wameamka wakapata kumebomolewa. Wasee wameamka wakapata kumebomolewa, hawajaweza kuokoa kitu yote. Kuna wale wanasema wameokoa vitu ndogo na kuna wale hawajakuwa wameokoa kitu yote. So tulisema maskini anapiganiwa tu na Mungu.
Ai, Wakenya manzee, haiwezi. Hizi ni gani bana, watu wanabomolewa biashara zao, their livelihoods zina go to under the drain hivyo. Ah, hii hapana. Hii serikali ilioje kikampeni ilikuwa inaambia watu ati hawatabomolea watu biashara zao, manyumba zao, and such stuff. But right now the things that they were opposing against Uhuru's government right now ndo vitu wanafanya. Unaona? Waliambia watu hawatabomolea watu manyumba, wakaambia watu, oh, tutawatunza and all that, tuta provide security on your businesses. Hata hii story ya floods walisema watasort, but ona sahii na vitu zina happen. Ni mess, ni total mess kabisa. It's so unfortunate parents wana lose biashara zao, even certain individuals wenye tu wako na businesses na houses zao wanabomolewa just because some politicians wako na selfish interest along certain lands like Uhuru Market, like Gikomba and other markets. So hizi story nasikia hizi story za affordable housing ndo zinachochea sana watu kuvunjiwa vitu zao.
kuchomewa, cause apparently mkizubazuba ati mtaki kuhama or such a thing, cause actually huwezi hama na huna mahali ya kuenda, so inakuwa ni ngumu pia mtu kumake a move. Utaenda wapi? Na unajua njaa haingoji, huwezi funga alafu ukae bila ku earn, cause these people live from hand to mouth, unaona? So one day, 2 days, 3 days, aseme ati amefunga tena anataka kutafuta place ingine of which haiko, unajua itakuwa ni hard, unaona? So unapata hiyo during that confusion, unasikia hiyo usiku, siku moja unasikia manyumba zimechomwa ama hizo biashara zenu zimechomwa, unapata ni hasara. So government inakuwa yani ni it's like it's eating their own people, which is so unfortunate, unaona? And that's why right now we are sanitizing the people so that they can make the right choice come 2027, recycling the old politicians who wametumess for the longest time haitatusaidia, man. Hii table 2024, the youths took it. So if any politician has to come, ni yeye anakuja kwa table ya youths kuwa support. Inafaa ikuwe hivyo, si ati sisi ndo tunaenda kwa table ya wazee kuuliza, oh, sijui some few peasants positions hapo zenye hata zina any influence to help the people. So personally mimi nasema, for example, in 2022 we had the government which was Uhuru's government supporting Raila. So it was hapo Raila alijimess akakubali kusapotiwa na Uhuru, so alibeba baggage ya Uhuru yote. So people were like, "Ai, wewe ni incumbent wa Uhuru, so hatuwezi endelea na story na Uhuru," cause Uhuru pia alikuwa amechokesha watu deadly. Unajua economy ilikuwa inafanya vibaya, kila kitu ilikuwa tu mbaya, people were suffering and all that. So Ruto nayo akaona hiyo advantage, akachukua hiyo advantage because he's a, ni mtu perepere, anapiga domo, watu wakabuy into his story wakidhani he will be much better. And I don't know how people forgot, because he was the deputy president. So hakuna vile angeescape hiyo makosa alikuwa anajaribu kutoanisha, because yeye alikuwa deputy president at that time. So alidanganya watu ati yo atakuwa different, but for me this is like Uhuru Ruto third term. Tunaendelea na Uhuru Ruto third term saizi. So it's so unfortunate, but we learn from mistakes and we make better decisions come next time. So next time, for me, what I can say, choosing a fake opposition thinking that mta have a change, you should learn from 2022. People thought that Ruto ni the right opposition, but wapi, unaona? Itabidi watu waerevuke zaidi so that wamake a better decision. Hawa wase wa United Opposition wanafaa wa join, wa support the youths, wakuwe nyuma ya youths. For example, wakisema ni Sifuna au wakuje nyuma ya Sifuna, wamsupport from huko. Decisions zimekiwe from Sifuna and the likes who have a revolutionary mindset that ita develop country. Si ati these youth wakuje nyuma ya these old people wenye wamekuwa kwa serikali wakiharibu hii nchi for the longest time, since Moi time, Kibaki time, Uhuru time, tena saa hizi wengine wametoka tu juzi, unaona? So youths manzie, mchukue kura. Our old people wakitukoroga, sisi tuende na our younger people tuwavutie na tuchukue hii kitu. We are the majority na tunaweza. So you guys take the votes na hivyo ndo kutaenda, na continue kushare such videos that will sanitize and sensitize the Kenyan masses for better leadership, na itakuwa poa. Unaona watu wana suffer, people are suffering and.
Wewe kama uko na place ya kuamka kuenda job asubuhi, amka uende. Amka uende. Yes. Kwa sasa hii ni ya leo asubuhi. Uhuru Market, Jogoo Road. Yes. Ile side inakuanga na mtumba na bags. Kwanza bags mingi mingi sana. Okay? So kama uko na place ya kuamka uende job, tebu amka. Tebu amka uende. Amka uende.
Uhuru Market down yote imebomolewa. Just imagine saa hii usiku. Hii soko yote imebomolewa. Saa hii usiku, just imagine. Watu saa hii ndio wanatoa vitu zao Uhuru Market. What a sad day. Hii nayo ni aibu sana haki. Uhuru Market saa hii hakuna.
Na wafanyabiashara wa Uhuru Market wanakadiria hasara kubwa baada ya maduka yao kubomolewa mapema leo, huku wengi wakiomba serikali kuwasaidia na kuwapatia maeneo mbadala ya kufanyia biashara. Serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa imetoa notisi ya saa 72 kwa wafanyabiashara hao kuhama kutoka eneo hilo ili kutenga nafasi ya kujenga soko jipya. Ubomoaji huo uliofanywa kwa kutumia matingatinga na mashine za kuchimba uliwaacha wafanyabiashara na muda mchache sana wa kuokoa mali yao.
Waambie watu wahamishe vitu, leo tunakuja kugonga. Sasa kuhamisha vitu, unahamisha ukijua ni wapi unapeleka, lakini watu wengi hawakukuwa na mahali pa kupeleka. Hata ukiangalia huku kuna mali za watu zimetapakaa, sio ati hatukuambiwa, lakini ni vile walikosa paka mahali pa kupeleka. Kwa hivyo vitu zimeharibika, tunashindwa tutaenda wapi.
Last night tulibomolewa soko yetu na tulikuwa tumepewa notice ya only 70, 72 hours. Sasa the time polisi walikuja na marugu usiku and it was raining heavily. Sasa tunauliza kwa sababu walitukanyagia vitu zetu, kwani sisi sio watu wa Kenya?
Lakini wanabomoa na watuambii mahali tunaenda. Hiyo kitu inatuuma sana. Kwanza sisi, mimi kwanza ni single mother, nitaenda wapi na niko na watoto? Sasa hii watoto ndio wamerudi shule, ushabomolewa mahali unapata pesa, umechukua loan ufungue biashara. Sasa hii hiyo pesa yenyewe haijarudi.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo sitaki kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.